Wakati huu nipo naye hapa meneja mauzo na usambazaji Azam TV Tanzania. Jina langu ni Jafari Mponda, lakini meneja wangu hapa wa mauzo na usambazaji Azam TV si mwingine bali ni Adam Ndimbo. Adam Ndimbo, kwa burudani hizi sibanduki ng'o.
Naam. Ng'o.
Imekujaje kujaje hii? Mna mambo nyie?
Eh?
Kwa nini imekujaje kujaje hii?
Hatari sana.
Au tutauza siri ya kambi
Haswa labda taratibu tutawajuza wateja wetu wajue namna ilivyokuja Sibanduki.
au sio? Sawa sawa bana, kwa kuanza tu Beti, ushamkaribisha mgeni,
Ndiyo.
Nimemkaribisha. Karibu sana Ndimbo.
Shukran.
Jana tulikukosa lakini leo tukasema tunakutaka hapa hapa.
Nimeshajaa tele kama pishi la mchele.
Kama kawaida.
Lakini pamoja na yote hivi meneja asingekuja hapa tungependeza kweli.
Ndiyo. Wow.
Kwa kweli tumependeza sana.
Taswira ya Sibanduki ng'o kupitia burudani kwa wote.
Ng'o. Sawa kabisa.
Sawa sawa. Kubwa zaidi bwana ni maonesho ya kimataifa ya biashara Sabasaba 2024.
Sahihi. Sahihi.
Kwa kuanza tu, hebu tamba na kauli mbiu kwanza za maonesho haya.
Ndiyo. Asante sana ndugu Jafari mtangazaji na dada yangu hapa. Awali ya yote lazima tutambue vizuri haya maonyesho ya Sabasaba ndiyo maonyesho makubwa ya kibiashara kwa Tanzania. Kihistoria yameanza mwaka 1962, mwaka mmoja baada. Sawa eh? Sasa tuna miaka 62 toka tumepata uhuru takribani. Hata hivyo, haya maonyesho tunaita ni maonyesho ya 48 ya kimataifa ya biashara. Yalianzia masuala ya kilimo tu na sasa yameenda mpanuko zaidi.
Ndio.
Na kauli mbiu kubwa ya maonyesho haya kitaifa kupitia serikali tunayoongozwa naye ya Dr. Samia inasema hivi: Tanzania ni mahali salama kwa ajili ya uwekezaji sawa wa biashara wenye tija. Azam TV tumejaa tele ndani ya maonyesho haya, sawa, kama tulivyo, ili kuhakikisha vile vilipuzi vya furaha ya moyo kuwafanya watu wakaweza kujenga uchumi wa nchi, tumo mule ndani.
Naam.
Na kauli yetu mbiu tunasema burudani kwa wote, ambayo inaunga sambamba na ile kauli ya uwekezaji mahali salama kwa Tanzania.
Okay.
Ukijenga afya za moyo na uchumi utakuwa. Hilo ndio la msingi.
Hakika mahali ambapo hakuna amani, hakuna usalama, burudani haiwezi kupatikana.
Okay. Haiwezi kupatikana hakika.
Kwa hiyo nasi tunakubali kabisa burudani kwa wote ndani ya amani.
Hakika.
Hakika.
Na tunasema sisi kazi yetu kutengeneza vilipuzi vya furaha za moyo ili watu wawe na afya nzuri ya kukuza uchumi wa jamii.
Vya furaha.
Okay.
Okay.
Bila shaka kama ulivyosema Sabasaba mmejaa tele. Ni huduma gani, bidhaa gani ambazo zipo pale katika maonyesho haya Sabasaba hasa?
Kwa maana vilipuzi gani vya furaha
Asante sana.
Ehe.
hivyo ambavyo mmekuja navyo bwana?
Sahihi kabisa.
Naam.
Ninajua kutakuwa na vipengele mbalimbali, lakini bidhaa au huduma tulizozijaza mule ndani, nianze na yafuatayo. Azam TV tunashirikiana na makampuni, sawa?
Ndio.
Sister companies, tunasema makampuni ambayo tuko chini ya mwamvuli wa Bakhresa Group. Sawa? Kumbuka Azam Marine wamejaa mule ndani, tuko pamoja. Kuna kampuni ya mambo ya maji ya uhai, vinywaji, maji, biscuit. Tuna mfumo unakuja Jirambe na Azam TV au kupitia Bagamoyo Sugar.
Ziko pale.
Kwa hiyo sukari ya Bagamoyo ipo ndani mule.
Bwana.
Sawa?
Ndio.
Watu wa unga, sisi sote kwa jumuisho la pamoja tumejaa tele kukidhi haja na kuonyesha wananchi huduma gani watazipata kwetu nzuri, kukuza uchumi wao na kusababisha hayo. Sasa kwa upande wa Azam TV huduma tulizonazo ni nyingi sana, labda nitazitaja tu moja kwa moja kwa ufupi, alafu baadaye tutaeleza mazuri waliokuwa nayo.
Hakika.
Tuna huduma za mauzo ya visimbuzi vya dish kwa bei maalum mule ndani, lakini pia tuna mauzo ya visimbuzi vya antena kwa haya maeneo ambayo visimbuzi vya antena vinapatikana. Kumbuka, visimbuzi vya antena sio kwamba vinapatikana mahali popote. Tuna mikoa 21. Sawa? Na Dar es Salaam ni mojawapo, na sio maeneo yote, ni hapa mjini.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Lakini pia tuna bidhaa ya Camcard ambayo tunaiuza kwa bei sawa na kisimbuzi cha dishi. Tutaitaja baadaye.
Sawa sawa.
Sawa, lakini tuna huduma ya Azam Max tunaisababisha pale. Lakini lingine tuna huduma za kuwasaidia wenye mahoteli, wenye taasisi mbalimbali ambao hawapaswi kulipa kwa kiwango kikubwa kama wateja wengine. Tunazo huduma pale. Lakini pia watu wenye changamoto ya visimbuzi mbalimbali tunazo.
Safi.
Nakumbuka maonyesho haya ya Sabasaba yako hapa Dar es Salaam, lakini baadaye nitawaambia vile vile maeneo gani mengine tumesababisha ili waweze kupata huduma hii. Haya ndiyo mambo au bidhaa tulizonazo ndani ya banda letu mule ndani.
Sawa, kwa muktadha huo sasa, nini dhamira ya Azam TV katika maonesho haya?
Asante sana. Kumbuka nilisema Azam TV kupitia burudani hii kwa wote, tumekuja na vijiji au kijiji cha Azam TV. Kwa kila tukio kama hili tunaweka pale. Tumeungana na wadau wetu. Sawa eh?
Ndio.
Sasa dhamira yetu kubwa kwanza ni kukonga nyoyo za wateja wetu waliopo na wale wanaokuja kwa kutoa huduma bora, kuwapatia huduma kwa bei iliyo nafuu. Lakini pia sisi kwetu wateja ni wafalme.
Eh bwana we.
Hakika.
Sawa eh? Na katika ufalme huo sio tu wakija wao watoe pesa yao, sisi tunatoa ziada za wao kuona ile thamani wanayoitoa. Sawa, ni kubwa, ni kubwa kuliko kile ambacho wanakitoa. Kwa hiyo tutahakikisha kwa mfano kwenye haya maonyesho wanatoka na bakaa.
Eh?
Yaani akija na pesa nitakayosema gharama za kila huduma, sawa, unabakiwa na change. Na kama sio change, kuna kitu cha ziada Azam TV inakupatia. Sawa eh? Kwa kusema hivyo, sawa eh?
Sawa.
Tunaungana na wananchi wote kuhakikisha kwamba bidhaa zetu hizi wakija mabanda ya Sabasaba hawatoki bure. Wanakuja na pesa, wanarudi na pesa.
Okay.
Wanakuja na pesa, wanarudi na kitu cha kiada, cha ziada.
Okay. Eh bwana we.
Bakaa.
Bakaa. Hili neno mmelitohoa mbali sana hili wallahi.
Sawa kabisa.
Uko vizuri Ndimbo.
Ndimbo, jana nakumbuka ulizungumzia kuhusiana na baadhi ya maeneo mengine ambayo yana maonesho, si tu Dar es Salaam.
Sahihi.
Hebu tujuze hasa maeneo haya ni yapi?
Hakika. Asante sana. Swali lako ni zuri na ambalo kwa hapa ningeomba nitumie hadhira hii amene gayagaya hili kuhakikisha wananchi wote wanaweza wakapata hii taarifa.
Sawa sawa.
Tuna maonyesho ya Sabasaba ambayo yako hapa eneo mama Dar es Salaam katika viwanja vyetu vya Mwalimu Nyerere. Sawa eh? Vile vile maonyesho haya tumeona tupanue kwa kila kanda, tuweke kijiji cha Azam TV, kijiji cha Sibanduki kiwepo pale ambacho kimeunganisha wadau wetu.
Ng'o.
Tupo Moshi stendi kuu. Sawa eh? Lakini vile vile tupo eneo la Tabora, kuna maonyesho ya vyama vya ushirika kule. Tumeona tuungane nao kuhakikisha haya tunayoyapata huku sehemu wanaweza na wao wakanufaika nayo. Kwa hiyo Tabora hivi sasa kijiji cha Sibanduki kipo ndani ya Ipuli. Hivi ninavyokuambia,
Okay.
Ndio.
Bariadi, Simiyu, katika kanda ile ya Ziwa, Azam TV kupitia kijiji cha Sibanduki Ng'o tupo ndani. Kwa hiyo lile gulio wananchi wote waingie wapate huduma.
Eh bwana we.
Hatuishii hapo. Kanda ya nyanda za juu kusini, mikoa ya Sumbawanga kule Rukwa, Mbeya, Katavi, sawa, Iringa na Songea, waingie pale Mbeya mjini, Kabwe jirani na Mwanjelwa, watapata kijiji cha Sibanduki. Gulio limejaa pale na hizi bidhaa nilizozitaja. Tuko pamoja, tunafika pamoja.
Hakika.
Sina shaka kupitia Alasiri Lounge wakati huu wanakusikia na umewahamasisha vya kutosha. Sasa basi, waambie ni ofa gani ambazo zinapatikana katika maeneo hayo.
Asante sana. Hilo hasa ndio lililonileta hapa kuhakikisha watu wanafahamu.
Sawa sawa.
Sawa eh? Sasa basi, watu wote tunawafahamisha yafuatayo kwenye upande wa bei za visimbuzi vyetu. Kwa sasa hii inaanza katika vijiji vyetu vyote, watayapata haya yafuatayo. Kisimbuzi cha dishi utapata kwa shilingi 95,000 badala ya 99 kwa eneo tu lenye kijiji cha Sibanduki Ng'o katika haya maonyesho, na maeneo mengine yanaendelea na bei ile ile.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa.
Weka 25 yako au 35,000, utarudishiwa shilingi 3,000 kupitia Azam Pesa. Kama utalipia kupitia Azam Pesa. Bakaa nyingine, kumbuka kuna bakaa tumekupa ya shilingi 4,000, lakini kuna bakaa ya ziada ukitumia Azam Pesa unarudishiwa shilingi 3,000.
Ndio. Kupitia Azam Pesa. Oh.
Azam TV.
Kwa hiyo 4,000 na 3,000 bwana, unatoka na pakubwa kabisa.
Yako mengi shehe.
Ehe.
Ukitoka hapo, kama utanunua kisimbuzi cha antena, sawa, badala ya kununua kwa shilingi 49,000 bei tulizozoea huko nyuma na maeneo nje ya hizi kijiji cha Sibanduki, utapata kwa shilingi 39,000. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Weka shilingi 25,000 au shilingi 35,000, sawa, bakaa nyingine inakukumba, unaipata.
Ndio.
Kumbuka kuna shilingi 10,000 tumekupunguzia. Chukua bakaa nyingine ya shilingi ngapi shehe? Shilingi 3,000. Hujafanya jambo lingine lolote zuri,
Hakika umefanya.
Au umefanya jambo kubwa sana.
sawa eh? Lakini tunaendelea, sawa eh?
Ehe.
Ehe. Kuna zawadi nyingine ambayo tumeona tuianzie hapa Dar es Salaam. Tunataka watu wajilambe na vitu vizuri vya Azam. Kwa hiyo hivi ukinunua, sawa, kifurushi cha Azam TV cha kuanzia 25,000 au kile cha 35,000, sawa eh?
Ndio.
Vifurushi vitatu, sawa eh?
Ndio.
Ukavinunua mara moja pap, Azam TV tunakupa jilambe na Azam TV kupitia sukari ya Bagamoyo.
Ngoja kidogo.
Kilo zako mbili unaondoka nazo.
Ndimbo. Haya ni kwa wale ambao watakuja pale Sabasaba au Dar es Salaam peke yake.
Hakika hii ni zawadi maalum kwa maonyesho yaliyopo ndani ya banda la, tunasema maonyesho ya hapa Dar es Salaam, viwanja vya Dar es Salaam pekee.
Aha. Okay.
Kwa miaka hiyo 62 na maonyesho ya 48 tumeona watu wajilambe na sukari ya Bagamoyo ambayo hivi karibuni imeanza uzalishaji. Tunataka watu waonje utamu. Kwa hiyo uishii tu kupata vilipuzi vya kukonga nyoyo za binadamu kupitia Azam TV, bali umelipia vifurushi vyako vitatu, unajilamba na sukari ya Bagamoyo.
Ndio. Sawa sawa.
Kilo 2.
Kilo zako mbili unaondoka nazo bila mawaa.
Hiki ndio kijiji chenyewe cha Sabasaba hiki.
Haswa kijiji ndio hicho.
Tuletee tena. Bwana we. Kweli hakika kijiji sio mchezo, kinapendeza, kimetaradadi. Naona wadau hao wanakaribia kwenye banda letu pale. Safi kweli kweli.
Ndimbo, tumevishuhudia sana vijiji hivi vya Sibanduki Ng'o na vimekuwa vikifanya vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Tuelezee juu ya wadau ambao tumeshirikiana nao, ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu kabisa.
Asante sana. Tuna wadau wengi tunaoshirikiana nao, lakini katika hiki kipindi cha Sabasaba mule ndani utakaokutana nao ni hawa wafuatao. Sawa? Katika lile banda letu au kijiji chetu cha Sibanduki Ng'o, ndani ya maonyesho ya Sabasaba Dar es Salaam.
Ndio.
Sawa, tuna wadau wetu wakuu waliopo hapa Dar es Salaam ambao Maranatha Electronics yupo mule ndani, sawa eh?
Okay.
Lakini tuna FNA, sawa, mawakala hawa yupo mule ndani ana bidhaa zake.
Mawakala hao. Sawa sawa.
Lakini pia tuna wakala mwingine anaitwa Kalam yupo mule ndani. Tuna mawakala wa sola ambao tunashirikiana nao, wamo katika mabanda mbalimbali kwa kutumia ile bidhaa ya Camcard ambayo thamani yake kama sikuikumbusha pale mwanzo ni shilingi ile ile kama tunasema kwa shilingi 90,000, sawa, na tano unapata kisimbuzi chako kama TV yako inatumia Camcard.
Ndio.
Lakini pia sawa, niwakumbushe Mr.
Ndio.
UK, sawa, Mr. ambaye tulianza naye kwa ile TV ya nchi 32 utaipata kwa shilingi 350,000 ikiwa na Camcard ndani yako na kifurushi cha 25,000 kwa shilingi 350,000.
UK.
Mawakala wetu hawa wote wana hiyo bidhaa mule ndani wameiweka.
Naam.
Lakini pia Mr. UK mwenyewe ambaye tumeungana naye tuko nayo. Ninachoweza kukisema, vijiji vya Sibanduki Ng'o, maeneo yote yaliyopo wana hizo bidhaa. Lakini kumbuka bidhaa ya Jilambe na Bagamoyo Sugar kupitia Azam TV inapatikana hapa jiji la Dar es Salaam pekee.
Ndio.
Na vile vile Huduma za ofa hizi tulizozitoa zinapatikana tu katika vijiji vyetu vya Sibanduki Ng'o katika mabanda ya Azam TV hapa Dar es Salaam na hayo maeneo niliyoyataja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maeneo mengine yoyote watakapohitaji kwenda kupata huduma za Azam TV, tunaendelea na bei ile ile ya mwanzo. Kwa hiyo hizi ni bakaa tulizoziandaa. Hizi ni zile dhamira tulizoziongeza nyingine ili wateja wetu katika kipindi hiki maalum wanapokwenda kule wanakuwa na matarajio makubwa zaidi.
Naam.
Tumeona tusaidiane nao ili kuongezea mambo yakawa mazuri zaidi.
Bila shaka Mponda utakwenda pia, lakini ujue kwamba vigezo na masharti vinazingatiwa.
Sasa.
Kuzingatiwa.
Okay. Sawa, lakini tuongezee jambo hapa Bwana Ndimbo.
Ndio.
Kupendeza huku tunapendeza sisi tu au kuna bakaa nyingine zinawahusu sasa watumiaji wa kama hujagusa hivi au tutapeana taarifa zaidi ya mashindano haya yanavyokwenda?
Tunasema yaja tulikotoka ni mbali.
Naam.
Sawa? Na hapa tulipo alhamdulillah. Sawa? Yajayo yanafurahisha zaidi.
Yanafurahisha.
Sawa eh? Kwa hiyo bwana, kila lililo jema na zuri tunaendelea kufanya maboresho na bakaa nyingi tunazitengeneza.
Okay.
Wewe mteja popote ulipo, usibanduke na Azam TV.
Okay.
Sawa? Huwezi kujua mambo gani mazuri zaidi yanakuja, na tumejiandaa kweli kweli kuhakikisha hivi vilipuzi vya kukonga nyoyo za binadamu wetu hapa Tanzania na Afrika Mashariki, tunahakikisha tunaviboresha kila kukicha. Tuna huduma ya Safiri na Azam TV inaendelea, na hii elimu tunaitoa pale katika banda la maonyesho.
Ndio.
Wenye mabasi wote na wenye vile ule usafiri ambao binadamu wengi wanautumia, ili wasikatishe vile kupata vile vilipuzi, wahakikishe wanaendelea kujiunga na hawabanduki na Azam TV.
Ndio.
Na kwenye vifaa sasa hivi mabasi mengi zaidi ya 150 tayari yameshaunganisha huduma ya Azam TV. Kwa hiyo wasafiri sasa hivi popote wanapokwenda wanaendelea kupata huduma zetu. Hiyo ndo taswira ya dhamira njema ya kwetu kama Azam TV, kuhakikisha mioyo ya watu ina furaha. Na mwisho, mioyo ya watu ikiwa na furaha,
Hakika.
Ndio.
miili yao itakuwa na nguvu ya uwajibikaji katika ustawi wa jamii.
Haya. Jafari Mponda, kabla sijamwaga Adam hapa, tuko naye hakika.
Ndio. Bado tuko naye. Ndio.
Tunajiunga na mwenzetu David Wakarungi ambaye amepiga kambi huko Sabasaba aweze kutujuza kile ambacho kinaendelea hasa katika viwanja hivyo.
Maonesho ya kibiashara ya kimataifa ya Sabasaba yanaendelea tangu Juni 28 na hii imekuwa ni fursa kwa viongozi wa kiserikali na wa kidini, wanapata wasaa walau wa kutembelea mabanda mbalimbali na kuona mambo yalivyo. Kadhalika kwa upande wa wananchi, nao hiyo ni fursa kwao kufika katika mabanda na kujionea. Lakini katika banda hili la Azam ambapo unaweza kupata huduma na bidhaa mbalimbali, wateja nao wanafika kujionea mambo yalivyo na kunufaika na bei za promotion.
Tunafarijika kwamba mna bidhaa bora. Azam wana bidhaa bora, na hata nilipokwenda kule kwenye banda la michezo nikaona kuna kadi za wanachama wa Azam. Nikauliza hata sisi wananchi tunaweza kutumia kadi hizo, wakasema mnaweza kutumia. Kwa hiyo na mimi pia nitanunua zile kadi ili ziweze kunisaidia, maana ukiwa na ile kadi unapata punguzo katika bidhaa mbalimbali za Bakhresa Group. Kwa hiyo ni banda zuri ambalo tumeona bidhaa mbalimbali ambazo kwa hakika mmejipanga vizuri.
Kwa kweli toka nilivyoona matangazo yenu kwenye TV akawa yamenivutia sana, na mpaka nimefikia hatua ya kuja kununua king'amuzi na mimi nikapate burudani hiyo. Kwa kweli huduma yenu ni nzuri na ofa ipo, sio kwamba hamna, ipo ofa wanayoitangaza. Kwa hiyo karibuni mliopo majumbani, njooni kwa wingi mje mpate ofa hizo na punguzo hizo.
Mimi kwanza nimeanza kupata tangazo kuhusiana na visembusi, sijui mnaita hivi vya Azam. Kwa hiyo tunaona tunapunguza kidogo, tukasema ngoja tuingie katika banda la Azam angalau na sisi tununue nacho kimoja, lakini nimeamua kuongeza ili kila watoto wawe na chao na mimi niwe na cha kwangu. Huduma ni mzuri, huduma ni mzuri na nimenunua kwa bei ile ambayo imetangazwa.
Hakika mambo ni mazuri katika viunga hivi vya Sabasaba na watu wanaendelea kumiminika taratibu, lakini pamoja na yote Kesho ndiyo siku ambayo Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa anamkaribisha Rais wa Msumbiji Mheshimiwa Filipe Nyusi katika ufunguzi rasmi wa maonyesho haya ambayo alianza Juni 28 hadi Julai 13. Kauli mbiu inasema Tanzania ni pahala sahihi pa biashara na uwekezaji. David Wakarungi, Azam News.
Asante sana David Wakarungi. Mimi nataka tu nikupe mkono Adam.
Naam.
Hongera kwa kazi kubwa sana na nzuri sana, kwa sababu kiuhalisia wateja wenyewe ndio wamethibitisha kile ambacho umetoka kukizungumza hapa,
Ndio. Ndio.
Hakika.
Ndio.
kwamba kilichotangazwa na kilichosemwa kwamba kuna ofa zipo, ni kweli na tumezishuhudia.
Ndio.
Naam.
Sahihi kabisa.
Haya, tuambie tu kama mwenzangu kakupa mkono wa hongera, kwa nini siwe na mimi? Haya, tunakuwa wazi kuanzia muda gani pale katika mabanda yetu, katika kijiji chetu cha Sabasaba?
Asante. Kijiji cha Sibanduki ndani ya maonyesho ya Sabasaba katika lile banda letu lenye mwamvuli wa Bakhresa Group. Tupo kuanzia asubuhi saa 2:30 sharp sisi tumefungua na tunaenda kwa muda sawa hadi machweo sawa eh?
Ndio. Okay.
Hapo saa 2:30 mpaka saa 3 tunaendelea kufanya mauzo. Na kama wateja ni wengi zaidi hatuwezi kuacha, tutaendelea kuwahudumia.
Okay.
Wakumbuke tu shilingi 95,000 kisimbuzi kile kamili cha dishi. Lakini vile vile kama una dishi tayari tuna ofa ya shilingi ile ile ya 55,000. Na kile cha antena shilingi 39,000. Lakini kama una ile antena tayari utanunua mwenyewe basi shilingi 1000, tunatoka 39 sawa, tunakwenda 29.
Ndio. Ndio. Mpaka 29.
Ina maana tunakuachia tena nyingine sawa eh?
Sawa.
Ehe. Lakini ofa ile ya Jilambe na Azam TV ya sukari ya Bagamoyo ni Dar es Salaam peke yake
Pekee
Okay.
sawa eh?
Ndio.
Katika maonyesho maeneo mengine hiyo haipo. Vile vile bei hizi zinapatikana katika vijiji vya Sibanduki Ng'o katika maonyesho yetu.
ng'o
Mawakala na wadau wetu wengine wote wanaendelea na bei zile zile. Karibuni sana wateja wetu, mufike ili mkaweza kujilamba na sukari ya Bagamoyo kupitia Azam TV.
ya Bagamoyo.
Karibu sana.
Asante sana bwana.
Basi mi nadhani ndo kama hivyo, tuwapeleke ndugu zetu pale waweze kuona, tuwahamasishe na hata majirani waweze kwenda kupata.
Naam.
Kama una kisimbuzi chako kimoja, ongezea kingine kama alivyosema bro pale, umeona alivyosema, unaongezea cha pili,
Yes.
Yeye ameshawishika, ana cha watoto, ana cha kwake.
maisha.
Yes. Wasisahau, na ukiwa na changamoto yoyote basi leta kisimbuzi pale, kinahudumiwa bila pesa yoyote.
Aha.
Tupo masaa yote kutoa huduma hiyo kwa kipindi hiki chote mpaka tarehe 13 tutakuwepo pale.
Ndipo tunakushukuru sana.
Shukrani jazil.
Asante.
Asante sana.
Tutakutana sana
Yeah.
Asante sana ndio.
na niseme tu kwamba Sabasaba ndio kwanza inaanza.
Inaanza
Mheshimiwa Rais ndio hivyo, kesho atakuwa na mgeni pale.
kutoka Msumbiji.
Baada ya hapo tunasema ni bandika bandua mpaka kilele.
Hatari.
Mtatuambia lini nyinyi itakuwa ndio kilele chenu.
Yeah. Tumesema sibanduki.
Ng'o.
Ng'o.